Ni halftime mechi ya vijana wa timu ya Chelsea wanapiga dhidi ya Fulham katika uwanja wa Stamford Bridge na Chelsea wanaongoza bao 1-0. Mchezaji anaitwa Joao Pedro amefunga bao lake la pili by the way season, yani cheza 3 games tayari ako na 2 goals. Joao Pedro fanya shughuli moja nzuri sana, lakini naweza sema hii mechi kwa kipindi cha kwanza sidhani kama nimeona ubora wa Chelsea. Mchezaji kama Estevao sijamuona vizuri sana vile inafaa, na pia some of the players kama labda hata Pedro Neto bado sijamuona pale kwenye winga akitamba vizuri zaidi vile inafaa. So Chelsea kipindi cha kwanza anaweza sema kuna vile Fulham wamewa contain, lakini nafasi moja ambayo ameweza kuipata ile set piece, mchezaji Joao Pedro amefunga na ndo basi naweka Chelsea kuwa mbele zaidi ya vijana wa timu ya Fulham. Fulham wamecheza vizuri, lakini niseme hawajakuwa labda clinical pale mbele. Kuna bao ambao walifunga kijana mdogo Joshua King, lakini referee akasema kulikuwa na foul ilikuwa imetokea, manake Rodrigo Muniz alimkanyaga mchezaji Trevor Chalobah. Kwa hivyo Chelsea inabidi wamejiangalia sana kipindi cha pili because hii ni game nilikuwa nimewapea win, na wasipojiangalia vizuri hii mechi usishangae sana ikienda hata draw, lakini sasa inabidi wajitume zaidi katika kipindi cha pili ili waweze kuondoka na pointi tatu, la sivyo hii Fulham kuna vile inawakalia. Na Chelsea pia mwache kucheza mpira hivi, chezeni kama world champions, mabingwa wa dunia. Nataka kuona mkicheza kama mabingwa wa dunia because mkiendelea hivi hapa mnaweza toka hata na pointi moja because vile game inaenda sio rahisi, by the way, sio rahisi hata kidogo.